Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Hiki ni kinywa chako na mimi ni mjoli wako. Karibu utufunike kwa kivuli chako Yehova, kivuli cha uzima, kivuli cha uponyaji, kivuli cha ukombozi. Funika madhabahu hii sasa, funika watu hawa sasa. Ninalitaja jina lako Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Damu yako inayonena mema itiririke sasa, inene kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Ninaamuru kwa jina la Yesu, nikifunga kila mamlaka za kuzimu, falme wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, ya kwamba yanapiga magoti kwa neno hili la moto, waachiliwe, wakombolewe kwa nguvu na uweza wa Roho Takatifu. Sema amen. Ninakusubiri usimame, wewe ambayo hujasimama. Tutasoma neno la Mungu.
We are going to read the Word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Fungua kitabu chako,
Open your book,
kitabu cha vitabu,
the book of books,
kwa sababu Biblia, neno Biblia
because the Bible, the word Bible,
asili yake ni Kiyunani,
is source its yarn.
Biblos, na maana yake ni kitabu cha vitabu.
And the meaning is the book of the books.
Lakini ndani ya hiki kitabu cha vitabu kuna maandiko matakatifu.
But within this book, there are the Word of God.
Na siku hii ya leo tunafungua maandiko katika Injili ya Luka,
And today, we are open at Luke,
yeye aliyekuwa tabibu
the one who was a doctor
wa magonjwa ya binadamu, lakini akapata neema
of the human beings. But he got a grace
ya kuwa mtumishi wa Mungu, na akaandika vitabu viwili, akaandika Luka na akaandika Matendo ya Mitume.
of being a servant of God. And he wrote two books. He wrote Luke, and he also wrote Acts, the first chapter.
Sura ile ya kwanza tunasoma mstari mmoja,
We're just reading the one verse, verse 31.
mstari wa 35. Amen.
Amen.
Biblia inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Sema kivuli, kivuli cha kiroho.
The spiritual shadow.
Sema kivuli cha kiroho. Naweza kumshika mkono jirani yako, mwambie kivuli kiko kila mahala, shambani kwako, nyumbani kwako, kazini kwako, kipo kivuli.
Spiritual shadow.
Lakini mwambie tena kwamba kivuli kinaweza kukufuata ukipanda daladala, ukiwa ofisini. Mwambie lakini na habari njema ya kwamba kila kivuli cha mauti, kivuli cha magonjwa, kivuli cha umaskini, mwambie leo hii kinaondolewa kwa jina la Yesu. Mshangilie Yehova. Haleluya, haleluya, haleluya.
You
Naweza kuketi.
may be seated.
Biblia inasema
The Bible says,
Yesu alipozaliwa,
when Jesus was born,
taarifa yake
his news,
ilipelekwa na malaika Mikaeli,
it was sent by the angel Gabriel.
akapeleka kwa binti
And he sent it to the woman who was virgin, who got grace.
aliyekuwa bikira, aliyepata neema. Na Gabrieli akamwambia
And Gabriel told her, Mary,
Maria ama Mariamu, umepata neema. Haleluya. Ni wewe ambaye utamzaa Mwokozi wa ulimwengu.
it's you to who are going to get birth, the Savior of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiwa ni binti bikira,
When he was a woman with a vision, she asked herself,
alijiuliza mambo haya yatakuwaje?
how are things going to happen?
Litakuwaje jambo hili?
How is this going to happen?
Kwa sababu mimi nimeposwa tu, Nimeposwa tu na simjui mume.
And because And I don't know my husband.
Ndipo Gabrieli akajibu akamwambia, Roho wa Bwana atakujilia juu yako. Haleluya! Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Sema nafunikwa. Sema nafunikwa na kivuli cha jina la Yesu, na kivuli cha damu ya Yesu, na kivuli cha Roho Mtakatifu, na kivuli cha haleluya. Ninasema na wewe kuhusu kivuli.
I'm talking to you about the spiritual shadow.
Tunapoongelea kivuli, kivuli
When we talk about the spiritual shadow, the shadow
kinawakilisha kitu halisi.
represents things which is natural.
Unapotembea nje katika jua
When we are walking out in the sun
saa 7 ya mchana,
at 1 p.m.,
utaweza kuona kitu kinachoitwa kivuli, na hicho kivuli kitachukua umbo lako, mavazi yako, unene wako, muonekano wako.
you'll see something called shadow. And that shadow will take your body, the way you are, the how you are, you are represented.
Kwa hivyo kivuli kinamwakilisha mtu ama kinawakilisha kitu.
So the shadow represents a person or represent thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka niseme na wewe ya kwamba kivuli kiko kila mahali.
I want to speak to you today that the shadow is anywhere.
Ndivyo Biblia inavyosema katika Yeremia 2
That is how the Bible says in Jeremiah
mstari ule wa 6.
2:16.
Lakini kivuli kinaweza kumfuata mtu, kinaweza kikaamuliwa.
But also the shadow can follow a person, can be taken.
Kivuli cha mtu mmoja, kivuli cha mchawi, kivuli cha mtu aliyekufa kinaweza kuamuliwa kikakufuata.
One person's shadow, a person who was dead, can be sent to you.
Biblia inasema katika Mathayo 14:26 ya kwamba siku moja Yesu Kristo alitembea juu ya bahari, na alipotembea juu ya bahari, kilichotokea, wale wanafunzi walipomwona hawakusema ni Yesu, walisema ni kivuli.
The Bible says in Matthew 14:16 that one day Jesus walked in the ocean. And when he walked, what happened? The students, when they saw him, they didn't say it's Jesus. They say the shadow,
Biblia inasema wakatetemeka, wakaogopa.
and they were so amazed. They were in fear.
Siku moja tulipata ushuhuda hapa ya kwamba mmoja wetu alifuatwa na gari, na hilo gari alipoangalia dereva akamkuta dereva ni Elisafi Mathayo, yuko Dar es Salaam.
One day, we got a testimony here that one of our fellow was followed by the car. In that car, when he looked to the driver, he looked, the driver is Elisafi Mathayo.
Anamwona Elisafi Mathayo yuko kwenye gari, lakini wakati mchungaji Elisafi Mathayo hakuwa Dar es Salaam.
Seeing Elisafi Mathayo, he's in the car. When he was looking at Elisafi Mathayo, Pastor, he was not here.
Kwa hivyo kile kilikuwa kivuli chake.
So that was the shadow.
Katika ulimwengu wa roho, kivuli chako kinaweza kutumika.
In a spirit, your shadow can be used.
Katika ulimwengu wa roho, kivuli chako kina nguvu.
In a spirit life, your shadow has power.
Biblia inasema malaika
The Bible says, angel told
alimwambia Mariamu, nguvu
Mary, the power.
za yeye aliye juu, Jehova niko ambaye niko, yeye aliye kwako, aliyeko na atakaye kuja, yeye aliyeumba mbingu na dunia, nguvu zake zitakufunika. Zitakufunika namna gani? Zitakufunika kama kivuli. Kwa hivyo kivuli kinabeba nguvu, kinabeba nguvu, nguvu ya aliyekituma.
So the shadow takes the power, has power, the power of who sent you.
Ikiwa ni kivuli cha Kristo, kitabeba nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
But if it's the shadow of Christ, will carry the power of Christ, the power of the Holy Spirit.
Wakati Yesu anaanza huduma yake, alisema katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona tena, kuwaweka huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
When Jesus started, he said in Luke chapter 4,
Ufunikwe na mafuta ya Roho Mtakatifu, ufunikwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, when you are covered by his shadow, he Jesus Christ. Kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
ukiwa umezingirwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amina. Mwambie jirani yako, ukifunikwa na nguvu za Mungu, Funikwa na kivuli cha Roho Mtakatifu, mwambie acha waseme. Usifanye vita na mtu aliyefunikwa na kivuli cha Yesu. Usifanye vita na mtu aliyefunikwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Haikuwa rahisi, kulikuwa na vita wakati Yesu anaumbwa, mwili wake unaumbwa katika tumbo la Mariamu. Unataka kujua?
Do you want to know?
Yule binti Mariamu alikuwa bikira,
Mary, she was virgin
so pure, akiwa na utakatifu, hajaguswa na mwanamume.
when he has holiness. None of the plan
Kwa sheria ya Wayahudi,
to the principle,
ukipata mimba
when you get pregnant and you don't have husband,
wakati hauna mume, unatupiwa mawe mpaka kufa.
you've been thrown with stones till death.
Ndio maana Yusufu akasema, kwa kuwa nimejua rafiki yangu niliyempenda ana mimba na amejaribu kunieleza, sijamuelewa.
That's why Joseph, he said, because I've known my friend who I like has pregnant and has tried to explain, and I've not understand.
Ameniambia kuna Mungu mbinguni ndio kampa mimba, na mimi sijawahi kuona Mungu amempa mimba, lakini kwa sababu ninampenda nitamwacha kwa siri ili asitupiwe mawe afe.
He has told me there is God in heaven has given her, but because I love her, I'll just leave so he cannot be thrown.
Lakini malaika alikuwa amemwambia Mariamu ya kwamba nguvu zitakufunika, hawataweza kukutupia jiwe, hawataweza kukutenda lolote. Kila atakayesimama mbele yako atauona utukufu. You be covered. Sikiliza nikwambie, haijalishi una mapungufu yoyote ile, ikiwa Bwana ameamuru kukufunika,
Amen.
wewe nyamaza kimya tu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mtazame kwenye macho, mwambie achana na mimi, nimefunikwa na kivuli cha Roho Mtakatifu.
Tell
Haleluya! Ukifunikwa na Roho Mtakatifu, ukifunikwa na kivuli cha Yesu Kristo, sikiliza nikwambie, wao watasema, wewe utanyamaza, halafu Roho Mtakatifu atakwenda kusema na watu. Sikiliza, huwezi kuwanyamazisha watu, huwezi kuwaelewesha. Oh, haleluya, haleluya. Hivyo hivyo kwa Mariamu asingeweza kuwaelewesha umma wa Bethlehemu, umma wa Yerusalemu, jinsi alivyopata hiyo mimba. Kwa nini unahangaika kueleza kuhusu hiyo sauti nyororo ya uimbaji? Kwa nini unahangaika kueleza hayo maono umeyapata wapi? Oh, unajua umepata kwa Mungu. Waseme wewe sio mwombaji, achana nao. Waseme wewe hiyo injili ya kuchonga, achana nao. Nami ninasema kama vile Yusufu alivyotupiwa wa malaika, akaambiwa wewe Yusufu, wewe Yusufu, wewe Yusufu, wewe Yusufu. Mwanaume mwenyewe mzee wa siku alishuka akamtokea Yusufu katika ndoto. Unasemaje? Unajua namwacha kwa sababu ana mimba. Ana mimba? Kaniambia hiyo mimba ni ya Mungu. Alafu mimi ndio Mungu. Mimi ndio Mungu. Sema Roho Mtakatifu aseme nao. Katika maono Yusufu akasema, wewe ndio Mungu, basi nitatoa. Nami ninanena kwa jina la Yesu, kila vita itakayoibuka ikutane umefunikwa na kivuli cha huyo aliye hai. Yeye aliye mwaminifu hatakuacha hata ukianguka. By power, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini sikia, kuna kivuli kingine.
Listen, there is another shadow.
Kuna mtu mmoja yuko hapa, yeye amefunikwa na kivuli cha mizimu.
There is one person who has been covered by the shadow of the witch.
Hicho kivuli alikiona kilimfuata katika ulimwengu wa roho wa ndoto.
That shadow, he saw it, followed him in a spirit.
Sikiliza, mtu yeyote aliyekufa akikutokea katika ndoto, akikutokea katika maono, maanake kivuli chake kimetumwa kwako, kimetumwa kikufunike.
Listen. Anyone who has died, when he comes to you in a dream, when he comes to you in a vision, this means his shadow has been sent to you, has been sent to be covered.
Ninaongea na mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Ukiona mtu
When you see a person
anakuja katika ndoto, anaongea na wewe, na mtu huyu amekufa, ni jana, ni miaka 2, ni miaka 10, haijalishi.
Come to you, speak with you, and that person died. It's 2 years, 10 years, doesn't matter.
Ujue mtu huyo hayuko kwa Yesu.
That person is not to follow.
Ujue huyo anatumwa na shetani.
You have to know that it's been sent.
Kwa kuwa walioko kwa Baba, wanaokufa katika Kristo, shetani hawezi kuchukua kivuli chao akawarejesha katika ndoto.
Because who are in favor? Who are dying in favor?
Lakini wanaokufa katika dhambi, Biblia inataja kwa habari ya jeshi, majeshi ya wafu ama jeshi la wafu.
Who are dying in sin. The Bible says the army of the dead people.
Yaani unaweza ukawa unamwombea mtu, ndani yake hana pepo wala hakuna jini, lakini ana roho ya wafu.
You can pray to a person inside him or her has no any demonic, has no any demonic, but have the spirit of shadow,
Amefunikwa na baba yake mzazi, amefunikwa na babu yake, kwa kuwa hao walimwabudu shetani hapo awali, na shetani anasema funika maisha yao, funika biashara yao, funika elimu yake, funika ndoa yake, funika huduma yake, funika asiendelee.
have the spirit of death, spirit of death, because they serve Satan and they serve saying, close their life, cover their life, cover their education, cover their marriage, cover their sins, cover.
Anatakiwa atutumikie, hatakiwa asimame kwenye ile madhabahu ya Mungu aliye hai.
He doesn't need to follow.
Anatakiwa aje kwetu. Ikiwa atakuja kwetu, maisha yake yatang'ara. Sema nakataa, nakataa. Haleluya. Juzi nilisema
Last day I said,
mchungaji mmoja, yeye alizaliwa katika familia ambayo haimjui Mungu, lakini baadaye akapata neema ya kumjua Mungu.
one pastor, he was born in a family who don't know God, but he got grace of knowing God.
Wazazi wake walikuwa waabudu miungu.
His parent was 7 years old.
Sasa alivyokuwa mchungaji, kanisa la kwanza, hilo kanisa likafungua kanisa jingine.
So when he was a pastor, the first church, that church opened another.
Alikuwa anashindana na nguvu za giza ya kwamba yeye atamtumikia Mungu, lakini anasema siku moja katika ndoto alijiwa na kivuli,
He was fighting with demonic that is going to serve God. But one day, in a dream, the shadow came to him.
kwa sababu waliokufa hawawezi kurudi tena, lakini kivuli chao kinaweza kutumwa tena na baba zake.
Because who are dying doesn't come back. But the shadow may come.
Katika ndoto akanyweshwa pombe na wazazi wake na baba zake.
A dream, he was given alcohol, a dream, and he drank, and he drank.
Katika ndoto akanywa, akanywa. Nikasema alipoamka asubuhi ana kiu ya pombe, akakimbia baa na pesa zote, nipeni kreti 2 za pombe.
And he said when he woke,
Akanywa, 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 akasahau madhabahu, hakurudi tena kwenye madhabahu. Maisha yake ikawa ni kunywa, ni kunywa, ni kunywa. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ya kwamba kila pando lililopandwa katika maisha yako kwa kivuli cha mauti, kwa kivuli cha kipepo, kwa kivuli cha majini, sema leo linang'oka, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haleluya. Unajua hivyo ulivyo,
the way you are, you are living, your shadow maybe has been taken.
unaishi kivuli chako inawezekana kimechukuliwa. Najua ulimwengu wa roho ni mpana, na watumishi wengi hatuwezi kuueleza ulimwengu wa roho.
The spiritual is very large, a lot of servants, we cannot explain.
Tunaishi kana kwamba ulimwengu wa mwili ndivyo ulivyo, lakini sivyo. Ulimwengu wa roho ni halisi zaidi. Haleluya. Unapoona watu wanasema mtu anakuja mchawi labda usiku kwako kwenye biashara yako, anachofuata ama atafata nguo yako ama atafata kivuli. Kuna wengine umelala, lakini kinachochukuliwa ni kivuli, yani ni picha yako, na hicho kivuli ndicho ambacho kinaweza kufanyiwa kitu. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa hauna kifuniko cha Roho Mtakatifu, ikiwa hauna kivuli cha Yesu Kristo, ni rahisi kuzimu ichukue na kukufunika nafsi yako, roho yako, maisha yako kwa kivuli. Haleluya. Wangapi jua likiwaka huwa wanatafuta mti wenye kivuli? Nyosha mkono.
If you're finding a shadow,
Sema, e Yesu, kivulini mwako nitulie, maisha yangu yafunikwe na kivuli chako. Mtu mmoja akaniambia, niliota
one person told me,
Ninakwenda kwenye madhabahu,
I'm going into church.
na kule kwenye ile madhabahu
Into that church,
nikawaona watu wakiwa wanasifu,
I saw people praising God.
lakini sifa yao haikuwa ya kawaida.
But their praising was not normal.
Na baada ya hapo
And after there
ikawepo vita,
was a fight.
na kilichotokea, mkono wangu nikang'atwa na mmoja wa mtu ambaye sikumjua.
And what happened? My hand, I was bitten by one of the person who I don't know.
Na nilipoamka asubuhi nikakuta zile alama.
And when I wake up, I found those
Anayeweza kufanya hivyo ni mtu ambaye haishi katika ulimwengu wa mwili, lakini ametumwa katika ulimwengu wa roho na anatenda hicho kitendo.
signs.
Anasema alama hii hapa mchungaji, hivi ndivyo ilivyokuwa katika ndoto, niling'atwa hapa na hii alama ipo. Ulimwengu wa roho ni halisi. Kila ambacho unaona ni kigumu, maana yake juu yake kuna nguvu. Hebu sema nguvu. Biblia inasema Mariamu atafunikwa kwa nguvu ya nani? Ya yeye aliye juu. Na hicho kifuniko ni kivuli. Tunapokuja katika ulimwengu wa giza,
When we come, that power is the satanic called Lucifer.
hiyo nguvu ni nguvu ya shetani aitwaye Ibilisi, ni nguvu ya malkia, malkia wa mbinguni, ni nguvu ya mkuu, mkuu wa bahari, ni nguvu ya mkuu, mkuu wa anga.
Is the power of
Kwa hivyo yuko mtu mmoja hapa ambaye biashara yake imefunikwa na kivuli cha kipepo. Yuko mtu mmoja hapa ambaye ndoa yake imefunikwa na kivuli cha uharibifu. Yuko mtu mmoja hapa ambaye mapito yake yote ni kwa kuwa anapita katika bonde la uvuli wa mauti. Haleluya. Haleluya. Soma Yeremia 2, fungua Biblia yako.
Jeremiah chapter 2,
Sura ya 2 mstari wa 6.
chapter 2 verse 16.
Biblia inasemaje?
Tena wana wa Nofu
Tena wana wanyofu.
na Tahpanesi wamevunja utosi wa kichwa chako.
Ndio.
Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe? Kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako alipokuongoza njiani. Na sasa una nini utakayotenda katika njia iendayo Misri kunywa maji ya Shihori? Au una nini utakayo?
2:6.
Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani,
Ndio. Akatuongoza jangwani
katika nchi ya ukame na mashimo,
katika nchi ya ukame na kiu.
katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti.
Yaani nchi inaweza ikawa imefunikwa na mauti. Biblia inasema nchi yenye kivuli cha mauti. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa ofisini, lakini ofisini kuna kivuli cha mauti. Unaweza ukawa ni kwenye shamba, lakini shamba hilo liko kwenye kivuli cha mauti. Kwa hivyo kila utakachokifanya pale kitaharibiwa na mauti, kwa kuwa roho ya mauti ni roho ya uharibifu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kipo kivuli cha Yesu Kristo.
There is the shadow of Jesus Christ.
Pendo hapa ametuambia ukimtaka Yesu, ukimfuata Yesu, mshike sawa sawa. Haleluya. Sema nitamshika Yesu sawa sawa. Soma Mathayo 21:16.
Matthew,
Watu wengi wanataabika
a lot of people are marrying
maisha ya kimaskini,
the life of poverty.
watoto wanafeli shule,
Children are getting lost at school.
kila unachokifanya kinaharibika,
Everything they're doing doesn't go
ni kwa sababu uko chini ya kivuli cha mauti.
because you are in the shadow of death.
Kuna kivuli katika ulimwengu wa roho
There is a shadow in the spiritual life
ambacho kinakufuata.
to which is follow you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wewe ni binti, unaongea na kijana anataka kuchumbia koe, lakini kuna kivuli wakati unaongea kitakufunika.
You are a girl, you're talking with a man, but there is a shadow when you are talking. Will close you.
Na kijana yule atasema no, Ninavyokufahamu hauko hivi.
And the man will say that you're not the one.
Na atasema sitaweza kuendelea.
Will say, I'm not going to proceed with it.
Lakini kwa sababu kuna kitu kimekufunika kikakupa muonekano mwingine.
But the something which has closed you will give you another appearance.
Umefika hapo, Biblia inasema
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako.
ndio.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Haleluya. Sikia, ikiwa Bwana hapendezwi na wewe, ikiwa Bwana hajajifunua kwako, hawezi kukufunika. Huwezi ukawa chini ya mbawa zake. Unaona wanyama ndege kama kuku huwafunika watoto wake, kile ni kivuli. Haleluya. Ikiwa utaishi katika utakatifu, ikiwa utaikimbia dhambi, kila wakati utafunikwa katika kivuli cha Yesu Kristo. Kivuli cha Yesu Kristo kitakufanya jua lisikupige wakati wa mchana. Kivuli cha Yesu Kristo kitakufanya wanaokuonea mabaya wanapotuma silaha zao hazitakuona. They will miss their target. Kivuli cha Yesu Kristo kitakufanya popote unapokwenda itakuwepo sauti. Sikiliza nikwambie, hata ile ajali ambayo umewekewa ya kwamba utagongwa na gari, amesema alikuwa anatembea kwa sababu amechanganyikiwa kwa jinsi anavyoishi, lakini anatokea mtu anamvuta, ama dereva atasimama, vyovyote itakavyokuwa, lakini kama Bwana anakufunika atakuepusha na kila iliyo baya. Haleluya. Atakufunika kwa sababu anataka ufike kwenye hatima yako. Haleluya. Tatizo ni kwamba unadhani maisha yako yako mikononi mwako.
The problem is, you think the problem is,
Tatizo ni kwamba unadhani kila kinachotokea kimeanzia katika ulimwengu wa mwili.
you think everything which is happening has started as earth.
No, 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 no.
That is not true.
Haleluya. Sikiliza nikwambie, kabla mtu hajafa
Listen. Before a person dies
katika ulimwengu wa mwili, hufa katika ulimwengu wa roho.
in a flesh, died as spirit.
Yaani kama ni mchawi atamuua mtu huyo katika ulimwengu wa roho kwa kivuli chake, na baada ya muda katika mwili huyo mtu ataanguka. Sikiliza nikwambie, kabla haujafanikiwa katika mwili, utafanikiwa katika roho.
Before you get success, you be succeed in spirit.
Na baada ya muda watu wanaona biashara yako unaongeza bidhaa, mtaji, unaongeza outlet nyingine, duka nyingine, shamba nyingine, nyumba nyingine.
And after time, people will see you are moving.
Sema na wewe hivyo kwangu kwa jina la Yesu, nifunikwe na Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Umewahi kutembea
Have you ever to the sun
katika jua na ukaona jinsi unavyotembea na kivuli chako kinakufuata?
and you see your shadow?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo ambavyo katika roho kuna mtu anakufuata, kuna roho inakufuata.
That is how in spirit there's a person following you. The spirit following you.
Na Biblia inasema uharibifu na mauti husema tumesikia yote, tumesikia yote.
The Bible says
Kwa maana ya kwamba kivuli kinachokufuata kitatekeleza yale ambayo watu wabaya, watu wanaopigana na wewe, wanaotamani nafasi yako, wanaomtamani mume wako, wanaomtamani mke wako, wanaotamani sehemu ya biashara yako, wanaotamani hiyo nafasi kwenye ofisi, watatuma kivuli kitakufuata, na chenyewe kazi yake ni kutenda uovu, ni kutenda uharibifu.
the meaning that that shadow will do the things bad people who are fighting with you, who are taking your position, who are taking your husband, who want your wife, who want the place you're sitting, who need that position, they will send a shadow, will follow you. And its function is to do destruct, is to do destruction.
Haleluya! Kuna mtu ananielewa?
So anybody was telling me,
Kuna mtu ananifuata? Sema wewe kivuli, kivuli cha mauti, anguka. Sikiliza nikwambie, tunaposema hili ni jini, Mungu hajawahi kuumba jini.
listen, when we say this is a witch, God has never made
Malaika ni roho,
angels are spirit, a spirit of light, a spirit, angel of dark.
awe malaika wa nuru, awe malaika wa giza, malaika wote ni roho.
All angels are spirit.
Lakini tunaposema jini ni malaika wa giza ambaye amechukua mwili wa binadamu.
But when we are talking about it's the dark angel who has taken a person.
Ule mwili wa binadamu ni kivuli.
That body of a person is the shadow.
Kwa kijana akizini na mwili wa binadamu ambao ni kivuli,
When a person do fornication and sin is a good girl,
ameona ni msichana mzuri, maisha yake yanaharibika. Ndani yake anachukua uharibifu, ndani yake anachukua roho ya uaji. Ikiwa malaika wa giza amevaa mwili wa kiume, hicho kitu hakina uhai, hicho ni kivuli.
when dark angel has worn a body, body of a man, nothing has no life, it's a shadow.
Na msichana akasema nimepata mume na akazini naye, maanake tayari nguvu za giza, nguvu za pepo ziko ndani yake.
And the girl said, I've got a man and do fornication. This means demonic things will enter.
Geukia jirani yako, mwambie upate macho ya kuona. Mwambie upate macho ya kuona. Haleluya. Anaweza akawa ni mteja,
Can be a person who buy,
anakuja katika duka lako, lakini ni kivuli.
come into a shop, but in a shadow.
Kivuli cha watu waliosema utapata fedha lakini haitaongezeka.
Shadow of the people who see, you get a money, but it won't pursue.
Kwa kitakuja kivuli, kitakupa fedha 10,000.
It's coming a shadow. I'll give you the money, 10,000.
Amenunua bidhaa ya shilingi 1,800 na unakosa chenchi, unasema ninapata shida ya chenchi.
You buy
Anakuambia basi nitakuja kuchukua baadaye, wewe nipe tu. Na pengine hicho kivuli hakitarudi tena. Kinachotaka ni kwamba fedha kiliyokuachia itakuwa ni madhabahu ya wewe kuhangaika. Hakuna utauza 100,000 kwa siku, ukifika nyumbani una 25, unasema 75 nyingine ziko wapi? Kwa kuwa kuna kivuli kinakufuatilia. Sema moto, sema moto, sema moto kwa jina la Yesu. Sema na utuma moto nyumbani kwangu, kazini kwangu, shambani kwangu, dukani kwangu, kwenye fomu yangu, kwenye pikipiki yangu, kwenye gari yangu. Moto, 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 moto. Kila kivuli, kivuli cha mauti, kivuli cha kipepo, kiondoke kikuachie. Kila kifuniko, kifuniko cha kichawi kiondoke kikuachie kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua,
you know,
katika ulimwengu wa roho wewe unaishi, umekaa kwenye hicho kiti,
in a spiritual life, you are living. You are staying in that chair.
unaonekana katika mwili wa damu na nyama, na katika ulimwengu wa roho unaonekana.
You're just being seen in a flesh, even in a spirit life. You are seen.
Mtu mmoja akasema, mchungaji, jana niliota mimi ninajiona nimekaa, nadhani ni maono, nimekaa chumbani, halafu kwenye pembe ya chumba ninaona mtu kama mimi, amevaa kama mimi, ninamtazama na yeye ananitazama, nikiongea anaongea yale yale, nikinyosha mkono hivi yeye ananyosha.
One person said that, Pastor, yesterday I dreamt. I sit in my room, in a corner. I've seen a person sitting as well as me. I'm looking at, and he's also looking. When I'm speaking, same speaking. When I raise my hand, raise,
Ni pacha 100%.
it's my twin and 100%.
Kile ni kivuli.
That is a This means in spiritual life, you can be sent away
Maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho unaweza kuhamishwa ukaishi mahala pengine, na kama unahamishwa ukaishi mahala pengine, utateseka sana katika ulimwengu wa mwili.
and living in another place. And if you're living in another place,
Mama utapiga, baba utapiga, walimu watapiga, kazini watafukuza, watafanya chochote kile ambacho wanataka kufanya, lakini haitawezekana. Lazima uitwe tena na ufunikwe na kifuniko cha Roho Mtakatifu, kama sivyo hakuna kitu kitakachotoka. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Mgeukie jirani yako, mwambie biashara yako iko kwenye kivuli cha wachawi. Sema watoto wako elimu yao iko kwenye kivuli, twende tukakiondoshe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Ninataka niende na wewe kwa andiko la Amos 5 na mstari wa 8 tunavyokwenda kumaliza. Hiyo ndio kazi ambayo ninataka tuifanye. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa katika maisha yetu yale yote yaliyo magumu, yale yote yaliyo machungu, yale yote yaliyo machozi mengi ni kwa sababu kipo kivuli. Kuna mtu anajua unapokwenda na unapotoka, kuna mtu amekufuatilia. Haleluya. Mtu mmoja akaniambia, baba, yaani mimi natembea nasikia kama nina mzigo nimebeba. Kweli? Maana yake kuna mtu ambaye ni kivuli umembeba. Kila unachokifanya sio cha kwako, yeye ndo anatawala maisha yako. Anasema, baba, mimi nasikia sauti. Ni sauti ya nini? Nikifika mahali inaniambia fanya hiki, fanya kile. Simuoni mtu, ni kivuli. Biblia inasema Amos 5:8,
Mtafuteni yeye afanyaye kilima na Orion na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi.
Haleluya. Haleluya. Shemasi, naomba nguo ya zambarau. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema ninakwenda shambani, ninakwenda dukani, ninakwenda ofisini, ninakwenda kwenye pikipiki yangu, nakwenda kwenye kijiwe. Oh, haleluya, haleluya. Nasema ninakwenda kwenye ofisi, ninakwenda kufunua, ninakwenda kuondoa kivuli, kivuli cha mauti, kivuli cha maskini. Mimi sitakiwi kuwa hivi nilivyo. Kila kivuli nilichofunikwa kiondolewe. Sema naleta mwonekano wangu, narudisha mwonekano wangu, narudisha utukufu wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wakati namaliza, ngoja nikuonyeshe. Umekuja jamani, sogea hapa sasa. Jifunike, jifunike, jifunike. Haleluya. Nimesema, nimemwambia jifunike, si ndio? Ana shida kujifunika. Haleluya. Maisha yako yanaweza kawa hivi.
Your life can be in that way.
Umefunikwa na giza.
You've been closed by the dark.
Umefunikwa na mauti.
Been covered by the dark.
Umefunikwa na kuzimu.
You've been covered by the Satan.
Ndoa yako inaweza kuwa hivi.
Your marriage can be in that way.
Unataka ifunuliwe leo kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Elimu yako inaweza kuwa imefunikwa hivi.
Your education can be closed.
Hiki kinaitwa kifuniko cha kichawi.
It's because
Kinaitwa kivuli cha kipepo.
the shadow of the Satan.
Haleluya. Lakini Amos anasema,
But Amos says,
anawaambia Yuda, anawaambia Israeli ya kwamba inawezekana kuondoa hiki kifuniko.
tell the Judah, tell the Israel, that may be possible to remove that.
Inawezekana king'oa hiki kifuniko.
It is possible to take it away.
Haleluya.
Amen.
Mume wako akakuona, akakutazama, akakufurahia, asikuone ya kwamba unazeeka.
Your husband can see you, can see you, can be happy.
Haleluya. Inawezekana biashara yako imefunikwa hivi.
Can be possible. Your business has been covered.
Wewe unauza nguo za wanawake, lakini kila wanawake wakipita mbele ya duka lako wanaona unauza kaptula za watoto wa shule, kwa sababu biashara yako imefunikwa.
You sell the clothes. But when people are passing, they see other things because your life has been covered.
Ninasema na mtu mmoja, wewe biashara yako imefunikwa,
I'm speaking to one person. Your business has been closed.
una kibanda umeandika Tigo Pesa, lakini anayetaka kutoa pesa ama kuweka pesa akisoma anasema tunauza kuku wa kienyeji, kwa hiyo hawezi kusogea. Sema hey, kumbe nimefunikwa. Sema funua, sema funua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Biashara yangu, mimi ndo nafunua. Si unaona ameshachoka eh? Sema nimechoka kufunikwa na umasikini. Sema nimechoka kufunikwa na magonjwa.
Magonjwa. Sema nimechoka kufunikwa. Usubiri mtu asimame. Huwezi kufunua ukiwa umekaa. Haleluya. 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 Wako wengine wamefunikwa na si tu na nguo kama hii, lakini wako kwenye majeneza. Hicho ndicho kifuniko. Wengine wako kwenye makaburi. Hicho ndicho kifuniko. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa nguvu ya Mtakatifu. Sema nafunua kivuli cha kipepo, kivuli cha mauti, kivuli cha umaskini. Mtu mmoja azunguke, sema ninafunua, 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 sitatembea tena katika kivuli, kivuli cha magonjwa, kivuli cha tasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Nenda, nenda. Unajua watu ambao wamekufunika, unajua kivuli unachokipitia, hauthaminiwi tena, hauonekani tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Inawezekana ni fedha zako zilizofunikwa, inawezekana ni mume wako aliyefunikwa, inawezekana ni mke wako yuko kwenye jeneza, haonekani, haonekani. Inawezekana ni ile mali uliyotarajia imeanguka, inawezekana ni ile ahadi haipo tena, inawezekana ni yule mtu ambaye ulitakiwa ukutane naye, utakutana naye, utakutana naye. Bwana mabwana anasema ufunuliwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema na nguvu za yeye aliye juu atakufunika, atakufunika kama kivuli. Nami najua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ufunuliwe kutoka baharini, kutoka ardhini, kutoka angani, kwenye mashamba yao, kwenye chupa zao, kwenye vyungu vyao, utoke kwenye hizo chupa, utoke kwenye vifungo, utoke kwenye kivuli, utoke kwenye hilo giza, utoke kwenye umaskini, kwa jina la Yesu. Kivuli cha umaskini, kivuli cha madeni, kivuli cha njaa, kivuli cha kutokuheshimika. Umekosa kibali kwa kuwa umefunika, roho inalia kwa kuwa umefunikwa, mume haeleweki kwa kuwa umefunikwa. Kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Walikuja, walikuja, walikuja katika ndoto wakakupa chakula, walikuja katika ndoto wakasema na wewe, ukaenda nao, ukaenda nao mahala pasipokuwa waliogona watu, kwa sema kila habari, kwa sema chini ya ardhi, walisikia sauti, lakini hizo sauti zinafunika maisha yako, zinafunika ndoa yako kwa mauti na uharibifu, zinafunika kila unachokifanya. Familia yako imefunikwa, maisha yako imefunikwa kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Wako watu walioinuka, kila jema linapotokea wao wanasimama, wanakufunika. Kila jema linapokaribia wao wanasimama, halitokei. Kila zuri linapokaribia wao huinuka, wao halitokei. Nimekuja kusema kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo, kila kivuli kinachokufuata kufunika kuinuka kwako, kufunika huduma yako, haijalishi mababu walitumikia miungu ya Mungu yashia, ya Mungu yashia, Yesu mauti hizo wafu wako kuzimu, kivuli chao hakitakuona, hautawabeba katika tumbo lako, utabeba katika magoti yako, utabeba katika mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, wala hakitakuwa alama. Mauti inayokufuata inazuiliwa, inazuiliwa, uharibifu unazuiliwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hicho kivuli cha mauti, hicho kivuli, kivuli cha uharibifu, hicho kivuli, kivuli cha mauti, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Roho iliyopandwa imepandwa katika maisha yako, hiyo roho ing'oke, hiyo roho ing'oke. Unaishi kama wachawi, unaishi kama baba, unaishi kama mizimu waliokutangulia, vile walivyoishi wanataka uishi walivyoishi wao, waliabudu sanamu, haitakuwa kivuli chao. Kataa, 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 kataa. Walikuwa maskini, wanataka uishi wao maskini. Kataa, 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 kataa. Walikufa kwa kasha, ufe kwa kasha. Kataa, kataa, kwa jina la Yesu. Na watoto wako hawatakuwa na elimu kwa kuwa wao walikufa bila elimu. Kataa, kataa, kwa jina la Yesu. Unatembea katika kivuli, kivuli cha kipepo. Wao kumtumikia Mungu, unamtumikia Mungu, wanapigana vita na wewe. Kataa, kataa. Hii madhabahu inanena, inanena kwa ajili yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Hicho kivuli kwa ajili, kivuli kwa ajili chawi, kwa roho iliyochafuka, waliofunikwa na majini na uchawi na mapepo na roho za mauti na roho saba, kwa damu ya mwana-kondoo ziondoke katika maisha yako, uachiliwe, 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 uachiliwe. Umefunikwa na tabia ya ulevi, hicho kifuniko king'oke. Umefunikwa na ukahaba, Hiyo roho ing'oke kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aliota ndoto akifuatwa na watu anaweza kukimbia hapa. Ikiwa umeota ndoto, umeota ndoto, fuata na watu, kimbia. Lakini ikiwa unaona kuna kitu ambacho kinakuzuia, hicho ni kivuli. Hicho ni kivuli. Kivuli kina nguvu na ni halisi na kinatenda kazi. Mtu atakujia kwa sura ama ya Yesu Kristo, atakujia kwa sura ya shetani aitwaye Ibilisi. Hicho ni kivuli. Wafu hawarudi tena duniani, hawana hijara. Ikiwa unawaona ni kivuli ambacho shetani amekituma, kina kazi ya kufanya katika maisha yako. Hata ingekuwa ni mama yako mzazi, hata ingekuwa ni baba yako mzazi, haijalishi ni nani, hayo ni jeshi ya wafu. Kwa kuwa shetani anajua akija katika kivuli ambacho unakifahamu hautaki kwepa. Lakini wapo watu wengine ambao wao kama wao kivuli chao kimechukuliwa, kwa hivyo hawako, tunawaona hapa, lakini ufahamu wao na akili zao hazipo, kwa kivuli chao kimefichwa mahali fulani. Ninakwenda kuomba kwa ajili yako, na ile ndoto ulioona, kile kivuli, naita kivuli, yule sio mtu halisi, kile ni kivuli ulichokiona, jina lake unafahamu. Tamka, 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 haijalishi ni nani, jina lake unajua, litamke. Mungu wa mbingu anakwenda kukutoa leo. Ninasema anakwenda kukuvua hicho kivuli. Ninasema anakwenda kukutenganisha. Ninaingia katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa ndoto. Ninaingia katika ulimwengu wa roho, katika anga, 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 ardhi, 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 bahari, bahari, bahari. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, waliokutana na wazazi wao, waliokutana na ndugu zao, waliona kivuli cha watu wanaowafahamu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hicho kivuli ulichobebeshwa, kivuli cha magonjwa, kivuli cha kutokufanikiwa, kivuli cha kutokusoma, kwa damu ya mwana kondoo kinaondolewa. Kivuli cha uharibifu kwa jina la Yesu kinaondolewa. Iliyozuia hatima yako, iliyozuia biashara yako, iliyozuia mafanikio yako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo unafunuliwa, unafunuliwa. Na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto. Huo moto unaangusha, huo moto unaondosha, huo moto unaangusha, huo moto unabebesha, huo moto unafunua, unafunua hicho kivuli kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yeye aliyekituma anaitwa, anaitwa. Ninakwenda aliko chini ya bahari, chini ya ardhi, juu ya anga, ninakwenda aliko ili nifanye vita naye, vita na nguvu za giza, vita na nguvu za upepo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za upepo, achia, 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 njooni kila nyo, uachiliwe, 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 uachiliwe. Roho ya mauti, roho ya uharibifu, roho ya mauti, roho ya uharibifu, roho ya mauti, roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Achiliwe, achiliwe, uachiliwe Joy, uachiliwe Joy. Ninang'oa, ninang'oa pando, pando la mauti, pando la uharibifu, pando la kuzimu, pando la kipepo, pando la mauti, pando la uharibifu, pando la kipepo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo, njoo, ninakata kamba, ninakata minyororo, ninakata kamba, ninakata minyororo. Roho, roho ya mizimu, roho ya mababa, roho ya mizimu, roho ya mababa, hiyo roho iliyopandwa katika maisha yako, inayoharibu maisha yako, inang'olewa sasa, inang'olewa sasa, inang'olewa, inang'olewa sasa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Unatapika, ulilishwa katika ndoto, unatapika hiyo mauti, ulilishwa uharibifu, unatapika kwa jina la Yesu. Nakutapisha roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, roho ya dhambi, roho ya dhambi, kwa damu ya mwana-kondoo, roho ya dhambi, kwa damu ya mwana-kondoo, nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za shetani, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ngo, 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 wanakamata baharini, wanakamata ardhini.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaamuru John akombolewe, anakombolewa, anatoka baharini, anakombolewa, anakombolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kondoo. Ninang'oa katika tumbo, ninang'oa katika tumbo, ninang'oa katika kifua, ninang'oa katika kifua, moto, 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 ongoa, ongoa, yeyuka, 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 chapika, chapika, amemeza mali, acha ichapika, Bwana ataitoa tumboni mwake kwa jina la Yesu. Kila kivuli cha mauti kinafunuliwa. Nenda katika shule yako, nenda katika hatima yako, nenda katika huduma yako, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Nani anayezuia? Anayezuia, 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 aliyekufunika katika maisha yako anafunikwa yeye. Unatoka kwenye mauti, unatoka kuzimu, kwenye mashimo yao, njoo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Watu waliokufa, walioko kuzimu, roho za wafu, roho za uharibifu zinakamatwa, wamekufunika kwa vazi, vazi la mauti, vazi ya uharibifu, vazi ya mauti, vazi ya uharibifu, vazi ya huzuni, vazi ya kutofanikiwa. Familia iliyotekwa, familia iliyoharibiwa inarejeshwa kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Yesu njoo. Kwa damu ya Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa damu ya Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa damu ya Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo. Ninaondoa giza, ninaondoa kivuli, ninaondoa giza, ninaondoa kivuli kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unakwenda, unakwenda chini ya uvuli, uvuli wa Yesu Kristo, chini ya ufuniko, kifuniko cha Roho Mtakatifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wazazi waliokufunika, mauti iliyokufunika, wachawi waliofunika, roho yako, maisha yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ung'are kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hosea achiliwe, acha, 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 acha roho yake, acha maisha yake, acha fahamu yake, acha roho yake, acha maisha yake, acha fahamu yake, acha, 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 hicho kivuli kinaondoka, hicho kivuli kinaondoka, hicho kivuli kinaondoka, hicho kivuli kinaondoka, katika roho kinaondoka, katika mwili kinaondoka, kinaondoka katika mikono yako, kinaondoka katika mikono yako. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hosea njoo. Kivuli kilichokufuata katika ndoto, haya, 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 wahi, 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 wahi. Nakwambia ulimfuata katika ndoto. Sikiliza, unapigwa, unapigwa katika ndoto, katika ndoto, unakamatwa katika ndoto. Nakamata hicho kivuli, kivuli cha mama yako, kivuli cha ndugu yako, kivuli cha mama yako, kivuli cha ndugu yako, kivuli cha mama yako, kivuli cha ndugu yako, kivuli cha mama yako, kivuli cha ndugu yako. Kamata kwa moto, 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 kamata kwa moto. Na utuma moto, naongeza moto, na utuma moto, naongeza moto, na utuma moto. Hicho kivuli kinaondoa, hicho kivuli kinaondoa, hicho kivuli kinatoeshwa, hicho kivuli kinatoeshwa. Hautafunikwa na mauti tena. Kivuli cha wafu, kivuli cha mizimu, kwa jina la Yesu. Waliokufa hawana sehemu na wale walio hai, wala wewe hutaishi kuishi walivyoishi, ndivyo Roho anavyosema. Kwa hivyo ninaamuru kivuli kinachofuatilia katika ulimwengu wa roho, kinachofunika mchumba, kinachofunika familia, kimefunika mchumba, hiki kivuli, hiki kivuli, hiki kivuli, hiki kivuli, hiki kivuli kinaondolewa, hiki kivuli kinaondolewa, hiki kivuli kinaondolewa kwa jina la Yesu. Kivuli cha wazazi, cha mama mdogo, cha mama mkubwa, kivuli cha ukoo, kivuli cha mizimu, fire, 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 fire! Katika ndoto moto, katika ndoto moto, katika ndoto moto, katika ndoto moto, ninakufunua. Unatoka kwenye mashimo yao, unatoka kwenye magereza yao, unatoka kwenye magereza yao, unatoka kwenye makaburi yao, unatoka kwenye nyumba zao, unatoka kwenye gari zao. Neema njoo, sema njoo, sema njoo. Ninakutenganisha na mauti, ninakutenganisha na kivuli, ninakutenganisha na mauti, ninakutenganisha na kivuli. Neema unatenganishwa, neema unatenganishwa. Ulivika vazi, vazi ya kukataliwa, ulivika vazi, vazi ya kutokusonga mbele. Waliokufa wamekufa, hawatakujia tena kwenye ndoto, hawatakujia tena kwenye ndoto. Ninawafunga mahali Wako kuzimu ya ardhi, wako kuzimu ya ardhi, wako kwenye mangojeo, wanasubiri hukumu ya ziwa la moto, ya ziwa la moto, ya ziwa la moto. Acha wateseke, acha waungue. Neema unakwenda, neema utatumika, neema unakwenda. Ninasafisha shule yako, nasafisha nyota yako, narejesha mwonekano wako, narejesha mwonekano wako, narejesha kibali chako, narejesha kibali chako, narejesha kibali chako. Wewe ndiye utakayeishi, hataishi aliyekufa, hakitaishi kivuli. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Moto, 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 kwa jina la Yesu fire, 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 kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto. Kivuli cha kufunika kimefunika mng'ao wako, kimefunika nyota yako, kwa damu ya Yesu. Sema kivuli achia, sema kivuli mwako, sema kivuli achia, sema kivuli nyota, sema kivuli achia, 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 achia. Ile vazi, ile vazi, ile vazi inavuliwa, ile vazi inang'olewa, achiliwa, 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 achiliwa. Ninakwenda kwa nyumba zao, kwa madhabahu zao, chini ya bahari, chini ya ardhi, chini ya bahari, chini ya ardhi, kwenye mito yao, kwenye madhabahu zao, kwenye ngome zao, kwenye milima yao, kwenye chupa zao, kwenye viungo vyao. Njoo, maisha unaoishi yaliyofunikwa, yamefunikwa na kivuli, kivuli cha mauti na uharibifu, kivuli cha kichawi na kinyongo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, hicho kivuli kinaondolewa, uachiliwe kwa jina la Yesu. Mikono yako iachiliwe, roho yako iachiliwe, maisha yako iachiliwe kwa jina. Kila vazi ulilovikwa katika roho na katika mwili, ung'are, unang'aishwa, ung'are, unang'aishwa, ung'are, unang'aishwa, ung'are, unang'aishwa. Giza, giza, vazi, vazi, kivuli, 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 roho, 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 roho iliyokufunika inaondolewa, inaungua, inaondolewa, inaungua, inaondolewa, inaungua. Roho iliyokufunika, kivuli, kivuli, kivuli cha vazi, kivuli cha vazi kinaondolewa, kinaondolewa. Utaonekana, utaonekana, utajulikana, utajulikana, utaonekana, utaonekana, utajulikana. Kwa jina la Yesu ninakutoa, ninakutoa njoo, ninakuita njoo, ninakutoa njoo, ninakuita njoo, ninakutoa njoo. Joka anatapika, unatapikwa na joka, unatapikwa na kuzimu, unatapikwa na wachawi, unatapikwa na joka, unatapikwa na kuzimu, unatapikwa na joka, unatapikwa na kuzimu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, watakutapika kwa damu ya Mwana-Kondoo, lazima uonekane na nyota yako ing'are. Ndivyo ninavyoamuru kutoka patakatifu pa mbinguni kwa jina la Yesu. Wamechukua kivuli chako, wamekuteka mateka, unafunguliwa, unaachiliwa, unafunguliwa, unaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu, ng'oka, unang'olewa, ng'oka, unang'oka kwa damu ya Kondoo. Wewe joka tapika, acha roho yake sasa, acha roho yake sasa, acha roho yake sasa, acha maisha yake sasa, acha nyota yake sasa, acha nyota yake sasa, acha nyota yake sasa, acha nyota yake sasa. Walisema uende, unakwenda, unakwenda. Walisema uende, unakwenda, unakwenda. Walisema utasimama, unasimama, utasimama. Walisema utafanikiwa, unafanikiwa, unafanikiwa. Hicho kivuli kinaondolewa, hicho kivuli kinapigwa, hicho kivuli kinahamishwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, jina la Yesu. Achia, achia, achia. Waliokituma hicho kivuli wanakamatwa, waliokituma hicho kivuli wanakamatwa, waliotuma hicho kivuli wanakamatwa, waliotuma hicho kivuli wanakamatwa, waliotuma hicho kivuli wanakamatwa, waliotuma hicho kivuli wanakamatwa. Ninafanya vita, anafanya vita. Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, malaika wa vita, malaika wa vita, kwa jina la Yesu wanapigwa kuzimu, kuzimu inalia, kuzimu inaomboleza, kuzimu inalia, kuzimu inaomboleza, kuzimu inalia, kuzimu inapigwa, kuzimu inapigwa. Kivuli kinaondolewa, kivuli cha majini, kivuli cha mauti, kivuli cha ukoo, kivuli cha mizimu. Njoo! Nafanya vita, nafanya vita kila kivuli, shadow of death, kivuli, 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 na kufunua, na kufunua, na kufunua kwa moto, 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 kwa moto. Wamekufunika kwa jeneza, unatoka, unatoka. Elizabeth unatoka, Elizabeth unatoka, Elizabeth unatoka. Kifuniko cha kichawi, kivuli cha kibebo, kivuli cha kichawi, kivuli cha upepo, kwa jina la Yesu. Moto, ndio moto, ndio moto, ndio Moto, ndio moto. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uzao wako ufunuliwe, uzao wako uachiliwe, uzao wako ufunuliwe, uzao wako uachiliwe, uzao wako ufunuliwe, ufunuliwe, uzao wako uachiliwe, uzao wako ufunuliwe, uzao wako uachiliwe, uzao wako ufunuliwe, Elizabeth, uzao wako ufunuliwe, uzao wako uachiliwe. Hicho kivuli, hicho kivuli, hicho kivuli, hicho kivuli cha mauti kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Wamekubebesha mauti. Kuna mtu anatembea hapa, kuna mtu anatembea hapa katika ulimwengu wa roho, wanasema amekwisha kufa, wanasema hayupo, wanasema wanahesabia siku. Nami ninasema kwa jina Yesu, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, kivuli cha mauti, kivuli cha chawi, kivuli cha jongo, kivuli cha uchawi, kivuli cha ngoo, kwa jina Yesu Mungu aliye hai, ng'oka, ng'oka, ng'oka na amesha, ng'oka na funua, ng'oka na amesha, ng'oka na funua. Elizabeth, njoo, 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 kwa jina Yesu. Na kufunua vazi, vazi la mauti. Wewe ni mtumishi wa Bwana na wewe ni kinywa cha Bwana. Nani anayekufunika? Nani anayezuia? Nani anayekufunika? Wewe ni kinywa cha Bwana, wewe ni sauti ya Bwana. Nani anayekufunika? Nani anayekufunika? Anayekufunika anakamatwa, anayekufunika anakamatwa, anayekufunika anapigwa, anayekufunika anaondolewa, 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 anaondolewa. Wewe ni kinywa cha Bwana. Ni nani aliyefunika kwa kifuniko cha kichawi huduma yako? Ni nani aliyekufunika kwa mavazi ya kipepo, mavazi yaliyochafuka? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama wawili, Elizabeth Shaba, njoo, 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 toka kwenye mashimo, njoo toka kwenye jeneza, njoo toka kwenye kaburi, njoo toka kwenye mashimo, njoo toka kwenye jeneza, njoo toka kwenye kaburi, kwa jina la Yesu. Baba, ninamhifadhi mtoto huyu, umfunike kwa jina la Yesu, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa kifuniko, kwa kifuniko cha Roho Mtakatifu, kwa kifuniko cha moto, kwa kifuniko cha moto, moto wa Roho Mtakatifu kama kivuli, nguvu za yeye aliye juu leo hata milele, akuwe katika roho na katika mwili, kwa jina lipitalo na jina yote, jina la Yesu Kristo, unafunika. Ndio moto, moto, kivuli cha mauti, rejesha ung'ao, rejesha ung'ao, rejesha kibali, rejesha. Anakwenda ninaamuru, anakwenda ninaamuru, kivuli kinachomfuata, kivuli kinachomfuata kinakamatwa, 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 kinashikwa, kinakamatwa, kinakamatwa. Moto unatuma moto, moto unaongeza moto, moto unaongeza moto, achiliwe roho yake, iachiliwe, nafsi yake iachiliwe.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.